FM, kama ambavyo nimekuambia, nimezungumza na baadhi ya wazazi pamoja na walezi kuweza kujua ni kitu gani hasa ambacho kinachangia au kinasababisha vijana wengi walio na umri chini ya miaka 18 kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kama ambavyo umewasikia wazazi, baadhi ya wazazi pamoja na walezi, nikawatafuta baadhi ya viongozi wa dini pia kutaka kujua wao kwa upande wao nini kifanyike ili kuweza kuwanusuru hawa watoto ambao wanajihusisha au wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya kufikia umri. Kwa hapa niko na shehe wangu atajitambulisha na yeye kwa upande wake atatuambia nini hasa anahisi kifanyike kwa wazazi, pengine walezi au hata vijana ambao wanajihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nitumie kwanza fursa hii ya adhim na maridhawa kuwashukuru wapenzi wote wa Radio Joy, lakini pia kuu nzima ya Radio Joy chini ya mkurugenzi wake. Lakini tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru wao kwa dhati kwa kuacha mambo yao na kuja kuniomba kufanya interview hii. Na imani kabisa kwamba lengo lao ni la kheri na shabaha yao ni kheri, na kheri hii ni kwa sababu ya kuja kuokoa kizazi chetu. Mimi kwa jina maarufu naitwa Dr. Harun Sharawi Al-Azhari, ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Al-Azhar Sharifu nchini Masri, lakini pia ni mkurugenzi wa kitengo cha ustawi wa jamii ya Kiislamu mkoa wa Kigoma kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini pia ni mjumbe wa kamati wa Jumuiya ya Maridhiano, Amani pamoja na masuala ya kidiplomasia nchini Tanzania. Lakini pia ni naibu katibu wa Jumuiya ya Maridhiano, Amani na masuala ya kidiplomasia mkoa wa Kigoma. Kuhusu mada iliyoko mbele yetu kwamba inaangazia zaidi suala zima la namna gani tatizo hili la watoto wadogo hasa mabinti wa kike kupata ujauzito, mabinti ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Kwanza kabisa lazima tufahamu kabla ya kuja kuondoa tatizo au kubuni njia, kucreate njia mbadala ya kuja kuondoa hili tatizo, ni lazima tufahamu vyanzo vinavyopelekea hilo tatizo kuendelea kuwepo na kushamiri katika jamii yetu. Alafu baada ya kuangalia hapo, tuje tuangalie athari ya hili swala, mustakabali wake unakuwaje. Alafu ndo tuje sasa tuangalie njia ya namna gani ya kuweza kuondoa hilo tatizo. Kimsingi ni kwamba tunapozungumzia tatizo la vijana wadogo, mabinti wadogo chini ya umri wa miaka 18 kupata ujauzito, hili kwanza lifahamike ni janga la kijamii. Ni janga ambalo halibagui dini, ni janga ambalo halibagui rangi, ni janga ambalo halibagui kabila wala maeneo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jamii zote zimekuwa ni jamii ambazo zinaathirika sana kwa kupitia janga hili. Lakini tatizo kubwa kwa nini? Yani sababu zinazopelekea ili janga kushamiri na kuenea katika jamii yetu ni nini? Kiharaka haraka na tunaweza tukaangalia kwamba limegawanyika katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza limegawanyika kutokana na ngazi za kutokana na uchumi, lakini pia limegawanyika kutokana na elimu, lakini pia limegawanyika kutokana na malezi, lakini pia limegawanyika katika upande mwingine kutokana na mazingira pia ambayo tunayoishi pamoja na hali ya jamii ambayo inaishi kwa sasa. Tukiangalia mathalan,
Sorry.
Mathalan katika ngazi ya kiuchumi, maana yake unazungumzia pato katika ngazi ya familia. Baba na mama wana pato la namna gani, wanajishughulisha katika ukanda upi? Tumefahamiana vizuri. Sasa ukiangalia katika mfumo wa maisha ambao tunaishi nayo, kaya nyingi na familia nyingi ambazo tulizonazo katika maeneo yetu ni familia ambazo ziko katika mustawa wa kiuchumi wa hali ya chini, kiasi kwamba unaweza kumkuta baba au mama hawawezi kumudu yale mahitaji ya mtoto ili kuweza kumtatulia changamoto zake na kumkidhia haja zake na mahitaji yake, jambo ambalo sasa linapelekea wakati mwingine huyu mtoto kuanza kutafuta njia mbadala ambayo itakayomwezesha yeye kupata pato la kuweza kutatua matatizo yake. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo wakati anafikiria namna bora ya kutatua matatizo yake, anafikiria kumpata mtu ambaye kwake itakuwa ni msaada. Umeona kazi inapokuwa hapo. Sasa anapofikiria mtu ambaye kazi yake atakuwa ni kumsaidia ili kuweza kukidhi yale mahitaji yake, nini kinachotokea? Kinachotokea ni kwamba atadanganywa. Atadanganywa kwa 2,000, 3,000 ya kila siku ambayo anayopata, halafu mwisho wa siku anatumbukia, kwa sababu yule anayetoa hizo pesa hawezi kuridhia kwamba yeye kazi yake iwe ni kuhudumia bila kupata impact, mrejesho wa kile ambacho anachokitoa. Sasa mwisho wa siku ndio maana unakuta kuna hayo mazingira ya huyu mtoto tayari anakwenda kufanyaje? Anakwenda kupata mimba. Kwa hiyo uchumi ni sababu ya kwanza, lakini pia sababu ya pili ni mfumo wa malezi. Mfumo wa malezi ambao tunaishi nao unahitaji taaluma, unahitaji watu kujengewa uwezo, hasa wazazi, na hii inahusisha zaidi wale wanajamii, ma social workers, wale wanajamii ambao wanakamatia mamlaka, wanajamii ngazi za kata, wanajamii ngazi za wilaya, wanajamii ngazi za tarafa, wanajamii ngazi za wilaya mpaka mkoa, kwamba hawa wanatumiaje nafasi zao na wadhifa zao kuhakikisha kwamba wanakuja kutoa taaluma na taaluma ile ya malezi iweze kuwafikia watu wote huku mtaani, ili tuweze walau tunakaa na watoto tujue mahitaji ya watoto katika umri huu, mathalan kutoka miaka 2, kutoka mwaka kuanzia siku ya kwanza kuja mpaka miaka 2, huyu anahitaji nini? Kutoka miaka 2 kuja mpaka miaka 4 anahitaji nini? Kutoka miaka 4 kuja miaka 6 anahitaji nini? Kwa sababu ifahamike kwamba hili suala au hili tatizo la kubeba mimba pia katika upande wa malezi ni ina maana ni kuruka hatua zile za kimalezi. Sasa unaporuka zile steji za malezi, kwamba unaruka steji moja unakwenda kuvamia steji ya pili, maana yake hii steji ambayo uliyoiacha baadaye itakuja kuleta athari hasi. Tumefahamiana vizuri, itakuja kuleta matokeo ambayo sio. Sasa inapoleta matokeo ambayo sio, nini kinachotokea? Kinachotokea ndio hiyo sasa, unaona kwamba mtoto anaona njia bora ni hiyo hapo. Kwa hiyo hata ukimnasihi, nasaha zinakuwa hazina faida, kwa sababu nasaha huwa zinamata ikiwa mtoto ametengenezwa katika misingi ya maadili. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu malezi ndio anamfanya mtoto awe na misingi ya maadili, ajijue yeye ni nani, ajue mustakabali wake ni upi, ajue pale alipo anahitajika nini afanye. Tumefahamiana vizuri, ili aweze kujikwamua. Hiyo sehemu ya pili katika upande wa malezi, jambo ambalo wazazi wengi sana katika jamii ambayo tunaishi iko kitu tumekikosa. Sasa athari yake ndiyo hiyo. Na una cha ajabu zaidi ni kwamba unaweza ukakuta mzazi anaridhika kumuona mtoto wake mathalan anakuja ana pesa, lakini hawezi akamuuliza hiyo pesa wewe umeitoa wapi. Mzazi anaona mtoto amevaa nguo nzuri mathalan, hawezi kumuuliza, na anajua kwamba yeye hajanunua na ni jukumu lake kumnunulia mtoto, lakini hawezi kufanyaje? Hawezi kumuuliza kwamba hiyo nguo mpya umeipata wapi. Tumefahamiana vizuri eh? Bali wakati mwingine mzazi ndo anakuwa wa kwanza kushawishi mtoto wake kwenda katika nini? Kwenda katika hayo mambo. Na matokeo sasa ndio hiyo, unakuta kwamba mtoto anapata nini? Anapata mimba. Ndiyo sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu ni katika swala la kielimu. Kielimu kivipi? Kwa sababu mtoto baada ya kulelewa katika ngazi ya familia, Taasisi inayofuatia baada ya taasisi inayofuata baada ya ngazi ya familia, taasisi inayofuata katika malezi ya mtoto na kumlinda mtoto na kumkuza mtoto na kumwangalia mtoto ni taasisi ya shule. Tumefahamiana vizuri? Ina maana huku nyumbani wanafanya kazi yao, lakini baadaye pia taasisi ya shule na yenyewe inafanya kazi yake. Kwa nini naigusa taasisi ya shule? Leo kuna swala ambalo mimi nimeshtuka sana na nimeona woga pia, na mara nyingi nilikuwa nikijiuliza kwa nini hali hii inatokea. Leo unakuta mtoto mathalan darasa la 5, taasisi ya shule inajaribu kufanya suala la kumfundisha mtoto matumizi ya kondom. Tumeelewana vizuri? Yaani mtoto wa darasa la 5 la 6 anafundishwa matumizi ya kondom. Lakini sasa swali na ambalo nimekuwa nikijiuliza, wakati unamfundisha mtoto matumizi ya kondom, kisaikolojia unamharibu kiasi gani? Au unatarajia nini? Au saikolojia yake itakuwaje? Kwa sababu kila ambacho anachofundishwa mtoto katika umri huo lazima baadaye atataka kukifanyia majaribio. Tumefahamiana vizuri kwamba matumizi haya ya kondom yakoje, yanafanya kazi gani, faida yake ni nini? Kwa sababu mtoto aliye salama katika umri huu anakuwa anajiuliza maswali yaliyokuwa mengi sana. Sasa unakuta kwamba taasisi ya shule wameruhusu hilo swala kwamba mtoto afundishwe matumizi ya nini? Ya kondom. Sasa unamjenga au unambomoa? Ndio maana leo unaweza kukuta kwamba zinatungwa sheria nyingi sana ya namna gani ya kuweza kudhibiti haya mambo katika ngazi za serikali, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wanafungwa. Lakini je, tumekaa chini tukafanya research tukagundua tatizo ni nini? Kwa nini kadiri ambavyo zinavyowekwa sheria ngumu ndivyo ambavyo tatizo linazidi kukua? Lakini kama tunataka maslahi ya vijana wetu wafikie malengo ya sera ya serikali, tuachane kwanza na masuala ya kutunga sheria kali, au wakati tunatunga sheria kali, basi ni lazima turejee katika kuimarisha kwanza, kurekebisha mtaala wa elimu sehemu ambazo zinazofanyaje, zinazolea vijana wetu. Tumefahamiana vizuri kwamba mtoto wakati yuko katika shule ya msingi aidha mpaka anakwenda sekondari ajue kwamba swala hili kwake ni makosa kulifanya. Tumefahamiana vizuri?
Sawa.
Asifundishwe matumizi ya kondom, aambiwe kabisa hili swala ni marufuku wewe kufanyaje kulifanya. Kwa sababu gani? Ukilifanya athari yake itakuwa ni 1, 2, 3, itakupotezea mustakabali wako ukishabeba mimba. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hii ni katika sekta ya nini? Katika sekta ya elimu. Na mimi nilikuwa na shauri hata huu mtaala ambao unaletwa wajaribu kuangalia masuala ya ustawi wa jamii na huduma za jamii, Wizara ya Mambo ya Jamii iangalie namna gani inaweza kudhibiti. Na leo tumefikia hatua mbaya sana. Mathalan unaweza kukuta mpaka tunagaiwa pedi shuleni. Umefahamu kwamba watoto watumie pedi, jambo ambalo huko zamani zilikuwa ni vitu ambavyo ni konfi havijulikani, lakini leo vinajulikana, vimewekwa wazi. Umefahamiana vizuri? Sasa haya ni mambo ambayo yanasababisha. Umefahamiana vizuri?
Sawa shehe, mimi nataka umezungumza vitu vingi vizuri na tuna imani kwamba hata wasikilizaji kuna kitu ambacho watajifunza kupitia hili. Kwa kumalizia, nini kifanyike ili kuwanusuru hawa watoto wadogo ambao wanajiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya umri?
Naam.
Hii ongea na wazazi, walezi pamoja na hawa watoto ambao ndio walengwa wakuu. Nini kifanyike?
Ziko hatua nyingi za kufanya katika kuliondoa hili tatizo. Nini kifanyike? Kwanza, kinyume chake, kama tatizo ni uchumi, sawa, baba na mama lazima wahangaike, na hasa baba ajue namna gani ya kusacrifice maisha yake ili ahakikishe kwamba anaitosheleza nini familia yake. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi viongozi wa dini, zipo aya na hadithi zinazotufundisha wazi kwamba ambaye anayebeba jukumu la kutoa huduma nyumbani ni baba, sio mama. Mama anahangaika na jukumu la kulea. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana ukiangalia hata uslubu wenyewe wa Qur'an ulivyokuja ukasema Walwalidati yurdhina auladahunna, walwalidatu yurdhina auladahunna, na ni jukumu la wazazi wa kike pindi wanapowazaa watoto wao wawanyonyeshe, kwa maana wawape yale malezi, ndio kinachokusudiwa, yani malezi, wawalee watoto wao katika hali iliyokuwa nzuri, wawe waangalizi. Tumefanya wa ala almauludin lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilmarufi, na ni jukumu sasa la hawa mababa, tumefahamiana vizuri, kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ili waweze kuwalisha watoto wao, kuwalisha mama zao na huduma nyingine ambazo ni za nyumbani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza lazima watu wafanye kazi, wasiwategemeze majukumu yao kwa watu wengine. Tumefahamiana vizuri. Lakini sekta ya pili ni kwamba serikali iangalie kupitia Wizara ya Mambo ya Jamii. Lazima iangalie namna gani inatumia fursa, wakati na wasaa kwa ajili ya kutoa taaluma kupitia maafisa ustawi wa jamii ambao waliopo katika nini, katika jamii yetu, kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, kwamba wao wasisubiri tu kuletewa malalamiko ofisini. Tumefahamiana vizuri. Waandae tunasema nini, warsha mbalimbali na semina mbalimbali kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba wanatoa mafunzo aidha kwa viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa dini ambao ndio ambao wanaoishi wapi, ndio ambao wanaoishi uraiani, namna gani ya kuweza kutoa elimu kwa jamii, familia na ngazi zingine. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia taasisi za shule na zenyewe zina wajibu mkubwa wa kusimamia maadili, kama ambavyo familia ina nafasi yake katika kulea na kulinda na kuchunga, lakini pia wapi, shuleni na wenyewe pia wanatakiwa wasimamie, wajue kwamba haya ambayo tunayofundisha kinyume chake, kama tutaenda hivi, kinyume chake inaweza ikawa ikaleta athari kubwa, na iwapo tutabadilisha mfumo wa haya, yawezekana kwamba tutaliondoa hili tatizo. Tumefahamiana vizuri. Na suala lingine ni kwamba katika upande wa sheria, sheria ni jambo ambalo linalokuja kudhibiti yale matendo hasi ya nani, ya huyu binadamu au huyu kijana. Tumefahamiana vizuri. Sasa mara nyingi tunaona kwamba anayefanya kosa la kumpa mtu mimba ndiye ambaye anahukumiwa na kushtakiwa, lakini huyu ambaye aliyekubali kupewa ujauzito ahukumiwi wala ashtakiwi, yaani anakuwa kama vile yeye kaonewa. Tumefahamiana vizuri. Lakini wakati mwingine ukifuatilia unaweza kuona kabisa wazi kwamba huyu mpaka anakuja kupewa mimba sio kwamba alibakwa au alilazimishwa, ni mahusiano ambayo tayari alifanyaje, yapo kwenye jamii, yapo katika nani, mizunguko yao. Lakini je, ikiwa hatua hii imefanyika research na imegundulika kwamba huyu alitaka kwa utashi wake, iweje leo anahukumiwa mtu mmoja? Sasa ili tupunguze pia jambo hilo na ili tulipoteze, sheria iangalie watu wote wawili, waje wafanyaje? Waje washtakiwe. Huyu akishajua mimi ninashtakiwa, nitashtakiwa kwa kosa hili, maana yake unamziwia, unamfanya ajilinde katika njia ambayo sio ya moja kwa moja. Kinyume chake unamfanya nini? Ajilinde kwamba na yeye awe care katika swala hilo.
Sawa shehe, mimi nikushukuru kwa muda wako na nikushukuru pia kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Nina imani kwamba kupitia hayo uliyosema kuna watu wengi sana ambao tutapata kujifunza, tujue nini cha kufanya, nini tuache, nini tupunguze.
Naam.
Nikutakie tu jioni njema na nitakutafuta tena pale ambapo nitakuwa ninakuhitaji.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako, asante kwa ushirikiano wako.
Be free kwa muda wowote, tuko pamoja.
Sawa.
Asante sana.